Tusitamani mambo makuu, bali tuwe wanyenyekevu miongoni mwa wanyenyekevu. Leo tarehe 29 Novemba, Mama Kanisa anatukumbusha siku ya mwenye heri Humili wa Bisignano, mtawa Mfransisko. Humili alizaliwa Bisignano katika nchi ya Italia mwaka 1582. Jina lake la ubatizo lilikuwa Luka. Alipokuwa kijana, Luka aliajiriwa kulima mashamba ya watu matajiri. Lakini alipofikia umri wa miaka 18, aliamua kujiunga na maisha ya kitawa. Alipoomba kujiunga na shirika la Fransisko, wakuu wa shirika hawakutaka kumpokea. Luka aliomba tena mara ya pili na aliendelea kuomba hivyo mara kwa mara. Na mwishowe, yaani baada ya miaka 9, alikubaliwa kuwa brother. Alipokea kanzu ya shirika katika mwaka wa unovisi, akapewa jina jipya ambalo ni Brother Humili. Jina hili liliendelea na tabia yake kwa sababu alikuwa mtu mnyenyekevu sana, hasa katika changamoto ambazo zingewafanya watu wengine wengi wakate tamaa na kuacha maisha ya utawa. Humili alipata kujulikana sana kwa sababu ya kipaji chake cha kutenda miujiza. Alikuwa maarufu pia kwa sababu ya hekima iliyodhihirika katika mashauri na mawaidha yake kwa watu, kiasi kwamba hata wenye elimu walitaka kumwendea na kuomba ushauri. Papa mwenyewe alimuita aende kwake kwa mashauri mbalimbali. Humili alikwenda Roma kukaa na Papa. Papa alipofariki dunia, Papa mwingine aliyechaguliwa alisisitiza Brother Humili abaki Roma aishi naye pia. Lakini hali ya hewa haikuendana naye na matokeo yake aliugua sana. Kwa sababu ya kuugua sana, aliamuliwa brother arudi Bisignano. Kule hali yake ikabadilika, akapata nafuu, akaendelea na mazoezi yake ya kiroho akisali, kufunga, kujitesa na kujikatalia anasa. Hatimaye Humili akafariki dunia mwaka 1637 akiwa na umri wa miaka 55. E mwenye heri Humili wa Bisignano, mtawa Mfransisko, utuombee. Jugo Media, maisha ya watakatifu.